Katika hii painting nimeweza kuonyesha vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana katika nchi yetu. Kwa mfano Mlima Kilimanjaro, wanyama unaowaona, lakini pia nimeweza kuweka identity ya Mheshimiwa Rais hapo chini, sababu nimekuwa nikifuatilia sana wachoraji katuni wamekuwa wakiweka hii idea kwamba yeye ndio msimamizi mkubwa wa hiyo idea ya The Royal Tour. Alafu pia nimeweka huku watu wawili ambao wameshika bango kuitangaza nchi yetu katika vivutio vya utalii, na unaweza ukaona hapa hawaonekani kama ni Waafrika sababu nimewekea blonde hairs, kumaanisha kwamba ni watu kutoka nje. Kwa hiyo The Royal Tour inatangaza utalii wetu kwenda global.
Big up, big up. Na hapo nimegundua kama wako juu hivi kama.
Ya wapo kama kwenye cliff wanaangalia kwa chini.
Yes, big up.
Sambamba na hiyo, nimekuja pia na hii painting ambapo imebeba maudhui mawili katika painting moja. Cha kwanza nimeonyesha mti umekatika na umewadondokea wanyama na wameweza kufariki, pundamilia na ng'ombe mwitu. Na mti jinsi ambavyo unaonyeshwa ni kwamba haujakatika kwa nguvu za asili.
Yeah.
Mti huu umekatwa na binadamu. Kwa hiyo sasa kumaanisha kwamba uharibifu wa mazingira utasababisha kupoteza uhai kwa viumbe wa mwituni na kuharibu ecosystem nzima.
Sawa, big up.
Lakini pia tukija kwa tembo huyu, nimemchora tembo akiwa amenyanyua mkonga wake juu, kumaanisha kwamba anapiga kupiga baragumu au tuseme anakuwa kama analia, anatoa taarifa. Lakini tembo huyu sijamwekea ndovu zake, na sehemu ya ndovu zake nimeweka damu zinachuruzika, kumaanisha kwamba tembo huyu amejeruhiwa au amekiliwa na ujangili. Lakini pia katika nyuma ya huyu tembo nimeweka kama anamomonyoka, kumaanisha kwamba ujangili utasababisha wanyama hawa au tembo kuweza kupotea na kukwamisha idea ya The Royal Tour.
Hongera sana. Ubunifu mkubwa sana.
Kwa hapa nitafanya painting ambayo itafanyika chini ya dakika 5.
Umejichagulia dakika 5.
Ndio.
Tukupe tukupunguzie au fainali
Chini ya dakika 5.
chini ya dakika 5.
Ndio.
Kwa hiyo 4.5. Twende.
Nashukuru.
Twende mtaalamu. Yes, huyu anaitwa Amul Abdalla, anatoka Mzumbe na ana kipaji cha kipekee sana cha kuchora. Kwa hiyo hapo ataenda kuchora kitu takiona chini ya dakika 5.
Bado dakika 1.5.
Samia.
Okay.
Lakini naona moja kwa moja chini naonyesha vitu kwa yaani kitu kimoja kwa aina tofauti tofauti.
Okay.
Leo nimetumia clear varnish ambapo unakuwa unachora kwenye canvas nyeusi unakuwa hauoni. Lakini nikija kumwaga unga wa glitter unakuwa wenyewe unang'aa, kwa hiyo nikimwagia hapo unakuwa unaonyesha picha ambayo
Amur bwana, sisi tunathamini sana kipaji chako tokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.